Habari za muda na wakati kama huu, mwanafamilia wa Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio, tuko maeneo haya ambapo ndipo kwenye matanga ya mpendwa wetu mtumishi wa Mungu. Tunamzungumzia mama yetu, dada yetu, rafiki yetu aliyetujali kwa wakati mwingi, lakini saa hii hayupo hapa. Namzungumzia mtumishi wa Mungu Nabii Flora Peter anayepatikana Salasala Mbuyuni. Ukiwa unapita Salasala Road ni mapema sana na ni eneo maarufu sana. Siku ya leo tunaendelea na ule mkesha ambao tulikuambia na nilikuahidi ya kwamba nitakuletea kila update inachoendelea hapa ndani ya eneo hili. Kila tukio tutakuwa tunakuletea kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram at Gospel Vibe Online TV na YouTube at Gospel Vibe Online TV. Tunaanzia hapa, hatutaweza kukuacha, baki na sisi, twenzetu ndani tukaendelea kile ambacho kinaendelea. Ni nini ambacho kinafuatilia? Asante. Hapa kama unavyotuona tumekutana na mtumishi wa Mungu. Huyu ni baba yetu, pia ni mtumishi wa Mungu ambaye amesimamia madhabahu kubwa kabisa, madhabahu ya Jerusalem Church iliyopo hapa hapa Salasala Skanska IPTL. Tumekutana naye pia hapa, tunataka tumsikie naye anatuambia nini, tumsikie naye atasemaje katika hili. Baba, karibu sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Baba, tumpata msiba Salasala, jirani zako, marafiki labda katika huduma au namna moja nyingine. Msiba huu kwanza umeupokeaje?
Kwa kweli nimepokea kwa masikitiko, japo namshukuru Mungu kwa sababu hakuna jambo la bahati mbaya kwa Mungu. Kila jambo na wakati wake na kila jambo kwa makusudi ya Mungu.
Amen. Tunaona kabisa ilikuwa ni mmeshaanza kuweka, kuna miungano tuliona timu ya Injili Tanzania ambao mlishafanya mikutano kadhaa miwili mitatu. Baba, na sasa hivi tumpata nafasi na mmekutana na wachungaji wengi. Kuna vitu vingi ambavyo unavijua na umeviona unatamani kuwashauri. Kuna wale ambao pia hawajitokezi kwenye mambo kama haya. Tunaomba pia baba useme neno kwenye hilo.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya muda huu mfupi ambao tumekuwepo hapo Dar es Salaam toka tuhamie kutoka Arusha. Lakini umoja nilioukuta hapa Salasala ni wa kuridhisha. Ni umoja wa wachungaji, umoja wa watumishi wa Mungu. Tumekuta mshikamano au umoja wa CPCT, umoja wa manabii na mitume, pamoja na umoja wa wachungaji wa Salasala. Namshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Tumeshafanya mkutano mmoja wa umoja na tunaona mkono wa Mungu ukitembea pamoja nasi. Na hata leo pia tumehudhuria pamoja kwa umoja kwenye mkesha wa kusherehekea maisha ya mtumishi wa Mungu Nabii Flora Peter, mtu ambaye nimemfahamu toka miaka ni kama miaka 10 na kitu iliyopita. Wakati naenda Msumbiji nimepitia hapa nikamkuta naendeleza huduma, nikabarikiwa naye, nikawa karibu naye, na Mungu amempenda zaidi, tayari ameshamaliza kazi. Ukiangalia ni mwezi wa 7 alizaliwa na mwezi wa 7 akaitwa na Bwana. Ametumia miaka 42 duniani, lakini kazi aliyoifanya ni kazi ya ajabu, ni kazi ya kuridhisha. Ameacha alama. Hata mimi ni shahidi kwa alama ya kazi ya Mungu ya mtumishi wa Mungu Nabii Flora Peter. Ni kazi ambayo kwa kweli si rahisi kibinadamu, lakini kwa sababu alikuwa pamoja na Mungu ameifikisha kazi hapa na ameacha kazi ikiwa hai, na sisi ni mashahidi. Jengo hili ni jengo la ajabu ukiangalia, lenye kuchukua watu zaidi ya 1000. Wanaweza wakakaa humu ndani. Ameacha watumishi, ameacha vipawa, ameacha familia, na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya maisha yake.
Tunashukuru sana pia baba yetu kwa sababu umekuwa umehudhuria na tunajifunza mengi kutokea kwako. Endelea kukupa taarifa tofauti tofauti kutokea katika eneo hili la msiba ambapo ni matanga yetu ya leo, na ilikuwa ni mkesha mzuri kabisa, mkesha uliofanyika ndani ya madhabahu hii kwa mtumishi wa Mungu Nabii Flora marehemu, ambaye siku ya leo tumeamua kufanya mkesha huu mkubwa kwa ajili ya kuombea vipawa vingine vinavyobaki na nguvu nyingine endelee kubaki, isiwe imekufa na historia isifutike.